Naam, nikikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena katika kurasa zako pendwa za Ayoma TV on Instagram, lakini Ayoma Media on YouTube. Leo ikiwa ni siku nyingine tena tukiwa katika meza ya magazeti kuangazia vichwa vyote vya habari vilivyoainishwa katika magazeti ya siku. Na kama unavyojionea wadau wameshajitokeza katika meza hii ya magazeti na tayari wamekamatia magazeti yao mkononi. Tutakwenda kusikia wameshika magazeti gani na yameandika nini hasa magazeti haya ya siku ya leo. E bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje baba?
Kwema.
Kwema.
Mkononi umekamata gazeti gani mkubwa?
Nimekamata gazeti la Mwanaspoti hapa.
Gazeti la Mwanaspoti.
Ya.
Lenyewe lina habari ipi hasa ambayo imeandikwa katika kurasa yake ya mbele?
Hapa habari kubwa imeandikwa Simba ya nasa fundi mwingine, anamudu nafasi ya Kibu, Mkude na Wawa. Panga la Kinaboko Mugalu laibua mzozo. Hiyo habari ni hapa. Alafu kuna habari nyingine inasema kwamba Yanga Aziz Ki uso kwa uso, mwenyewe afunguka kambi ya Marekani nayo yaiva. Hiyo habari inazungumzia huyu Naisa Aziz Ki atakuwa ndo huyu hapa mchezaji kutoka nchi ya wenzetu. Alafu kuna habari nyingine ambayo inasema Star yapewa ujanja kwa Uganda. Umeona eh? Alafu nasema Arsenal yaituliza Man City. Mbisa aukubali mziki wa Djigui Diarra wa Yanga. Huyu Naisa atakuwa ni golikipa Mbisa, amemkubali golikipa nani wa Yanga Djigui Diarra. Hii habari ni hapa inasomeka katika gazeti la Mwanaspoti. Hizi ndo habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika front page ya gazeti la Mwanaspoti. Yeah.
Gazeti la Mwanaspoti linasema kwamba Simba yanasa fundi mwingine amudu nafasi za Kibu, Mkude na Wawa. Huyu mchezaji ambaye anaweza kumudu nafasi za watu watatu katika timu ni mchezaji wa aina gani?
Huyu mchezaji hajabainishwa hapa katika gazeti mchezaji aina gani, lakini wameandika tu kwamba Simba ya nasa fundi mwingine anamudu nafasi ya wachezaji hao ambao wamezungumziwa hapa mbele, lakini hawajambainisha ni mchezaji aina gani. Na hii tutakavyofungua ndani katika gazeti unaweza kufuatilia ukajua ni mchezaji aina gani ambaye wamemzungumzia hapa.
Gazeti linatuainishia watu ambao huyu mchezaji anaweza kuwa ni mbadala wao. Yaani ana uwezo kucheza kama mchezaji kiraka au ni moja kati ya namba za wachezaji watatu zilizotajwa hapo juu ndo anaweza kuchukua mojawapo.
Maana ya kuwa mchezaji hao wachezaji waliotajwa hapa inamaanisha kwamba ni namba tofauti. Kwa hiyo atakuwa kama ni kiraka kwa sababu Kibu ni forward, Mkude ni kiungo na wao ni beki. Kwa hiyo nafasi zote inaonyesha kama anafanya anazimudu, na ndio maana aambiwa anamudu kucheza nafasi za wachezaji hao watoto ambao wamefanyaje wamebainishwa hapa juu.
Naam. Aziz Ki naye pia akagusiwa katika gazeti hili kwamba Yanga Aziz Ki uso kwa uso. Aziz Ki hii mbona habari kama ina utata hivi, mwenyewe afunguka kambi ya Marekani, lakini Yanga wanasema uso kwa uso, hii imekaaje?
Aziz Ki kama Aziz Ki ni mchezaji mzuri ambaye unamzungumzia sana katika vyombo vya habari na media tofauti tofauti, na hapo taifa lishawahi kuja tumemuona alikuwa anacheza na timu ya Simba na hata nyumbani kwao pia timu yake ambaye anachezea ASEC Mimosas na ya Ivory Coast yupo huko na alienda kule Simba akawafunga, na Issa atakuwa ni mchezaji mzuri, na ndio maana Yanga wanamzungumzia na ndio maana Yanga wanamtaka, kwa sababu kuna mchezaji mmoja tu Yakubu Sonye ambaye anachezea timu ya Yanga Afrika, na Issa yeye pia anamjua vizuri zaidi, na ndio maana yeye anaweza akaweka vishawishi kwa viongozi wake ili waweze kumchukua mchezaji, na Issa atakuwa mchezaji mzuri ambaye anaweza kaisaidia Yanga.
Naam, tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, lakini pia kuna gazeti la Sports Extra. Lenyewe lina kipi hasa katika fonti yake ya mbele, yani uso wa mbele wa gazeti hili?
Linasema kwamba Simba Mafia yamchomoa kambini kiungo Stars, yampa miaka miwili. Gazeti linaonyesha ile hapa, maandishi yake ni hapa. Yeah. Unaweza kufuatilia ndani ukajua kiungo wa namna gani, na Issa atakuwa ameandikwa ndani. Yanga jeuri CAF yatupa, Yanga jeuri tupu CAF.
Yanga jeuri tupu kafu.
Nabi akabidhiwa rungu la hesabu kali za pigwa. Nabi akabidhiwa rungu, hesabu kali za pigwa. Gazeti la Extra Sports. Habari ni hii hapa, mimi nazungumzia hivyo. Alafu kuna habari picha nyingine ambayo inazungumza kwamba Nabi atenga siku 15 Marekani kuisuka Yanga. Hiyo habari ni hapa chini. Alafu kuna habari nyingine inasema kwamba ishu ya Simba kiungo Mnigeria ipo hivi, Mo afanya kikao na meneja wake. Hiyo habari ni hapa. Inazungumzia Simba imefanya kikao na mchezaji huyu hapa.
Tugusie kidogo habari ya wananchi katika gazeti la Sports Extra. Inasema kwamba Yanga jeuri tupu kafu. Nabi akabidhiwa rungu, hesabu kali za pigwa. Hii Yanga jeuri tupu kafu, mna jeuri gani hasa ambayo inaandikwa katika gazeti hili la Sports Extra? Ni jeuri ipi hasa?
Yanga jeuri ambaye inaipa yeye kwa sababu jambo la kwanza Yanga anaweza akashiriki klabu bingwa Afrika. Kama anashiriki klabu bingwa Afrika lazima ijipange sasa hivi kufanyaje, kuangalia mapungufu yaliyojitokeza katika wachezaji ambao aliwasajili kwa msimu huu. Umeona eh? Kwa sababu Yanga kama Yanga hajakamilika, Inacheza ligi ya nyumbani inafanya vizuri, lakini kimataifa zaidi hatujajua itakuwaje. Na ndio maana nataka kiboreshe kikosi chake ili aweze kupata wachezaji ambao wanaweza kufiti kuhusu nini? Kuhusu mashindano ya kimataifa, kwa sababu ligi ya nyumbani ina tofauti na ligi za wenzetu. Kwa hiyo utakutana na timu ngumu ambazo zinaweza zikasababisha Yanga ifanye vibaya. Kwa hiyo kama hivi inabidi ijipange, kama kujipanga, inunue wachezaji ambao unaona kama kuna upungufu wa msimu uliopita ili waweze kukava nafasi za wale ambao watakaoachwa ili endelee kufanya vizuri kimataifa.
Lakini pia linagusia kwamba Nabi atenga siku 15 Marekani kuisuka Yanga. Kwa nini hasa Marekani?
Marekani ni sehemu tulivu ambaye labda haitakuwa na usumbufu wa aina yoyote. Labda wenyewe viongozi wameona kama Marekani ni sehemu sahihi kwao, na ndio maana kajadili wakaona waende Marekani.
Naam, ni mdau wa magazeti akikusomea magazeti haya kwa uchache kabisa katika nyuso zake za mbele, kile kilichoainishwa katika siku ya leo, akisoma gazeti la Mwanaspoti lakini pia gazeti la Sports Extra. Naam, tulikuwa hapa katika meza hii ya magazeti kukuletea habari zote ambazo zimeainishwa katika siku ya leo. Mbele ya kamera ulikuwa nami Jafi wa Mipango, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Augusto Sabibu.